Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Leo tutaangalia V-Show Directive ya Vue JS. Kazi yetu ni rahisi sana siku ya leo. Mbele yangu nina page na kwenye page hii kuna vitu vitatu. Kuna ujumbe huu hapa juu, kuna text area pamoja na button. Ninachotaka kuifanya kwenye hii page ni kwamba kabla sijaandika kitu chochote, yani hii text area ikiwa empty, basi hili neno litokee. Wakati huo huo hii button isitokee. Lakini endapo nitaanza kuandika chochote kwenye hii text area, basi hii message ipotee. Wakati huo nataka hii button itokee. Basi tuanze kazi. Nitaenda kwenye Sublime sasa, tuangalie namna gani tunaweza tukakifanya hiki kitu. Nikifika kwenye Sublime tayari nimeandaa kodi kidogo, na kama ulivyoona tayari nime include Bootstrap ambayo imetusaidia kuboresha muonekano wa page yetu. Lakini tayari nimetengeneza div yenye ID ya app, na ambapo hapa ndipo Vue JS itatrack hii div vitu vilivyopo ndani yake, na element zilizopo ni pamoja na hii span ambayo inatoa ule ujumbe wa ni lazima kuweka ujumbe, na text area yenyewe pamoja na button. Tunachotakiwa kukifanya, kitu cha kwanza tutaanza kutengeneza instance ya Vue JS. Nitakuja hapa chini na kuanza kutengeneza hiyo instance ndani ya script tag. Kisha nitatengeneza new Vue ambayo ndiyo instance ya Vue JS yenyewe. Mwishoni tukumbuke kuweka semicolon. Hatua ya kwanza tutabind element up hapa chini. Kwa hiyo nitatengeneza tag ya kubind element na nitaandika ID ambayo element tumeitarget ambayo jina lake ni app. Hatua ya pili ni kuweka data. Nitatengeneza variable ya data na ndani yake nita initialize variable ya ujumbe. Kwa hiyo nitaandika ujumbe na ambayo nita initialize kuwa empty string. Nikimaliza hapo nitakuja kuibind hili neno ujumbe, yani hii variable ujumbe kwenye text area, na tutatumia directive ya vmodel ambayo tutaweka sawasawa na ujumbe. Lakini ili uweze kuona vitu vinavyoenda behind the scene, nitatengeneza pre-tag ambazo zitakuwa zinatuonesha step by step kitu tunachokifanya na nyuma ya pazia vinaendaje. Nitatengeneza hiyo pre-tag, lakini nita display variable ya data na kisha nita pipe kuwa output hii lazima itokee in form of JSON. Nikimaliza kufanya hivyo, nitaenda kwenye browser, nita refresh na nitaanza kuandika hapa chini ujumbe. Nikiandika utaona hii variable ya ujumbe inakuwa updated. Na tunachotakiwa kukifanya ni kwamba endapo hii variable itakuwa ina value ndani yake, basi huu ujumbe hapa juu usitokee. Na nilikwambia tutatumia directive ya V-Show. Twende tukaone tunaiwekaje hiyo kwenye Sublime. Nikirudi kwenye Sublime, nitakuja hapa juu kwenye hii span ambayo inatoa huu ujumbe na nitatengeneza V-Show ambayo ndio directive tunaitumia, na nitapitisha variable ya ujumbe. Lakini ili hii hapa isiweze kutokea ni kwamba endapo hakuna ujumbe, tutatumia hiyo alama ya mshangao kuonesha kwamba hakuna ujumbe, na basi kama hakuna ujumbe hii hapa ndipo itokee. Lakini kama ujumbe upo, opposite yake, maana ujumbe huo utokee. Nitarudi tena, nikifika kwenye browser nitaanza kuandika na utaona ule ujumbe pale juu unapotea. Tufanye hivyo hivyo pia kwenye hii button. Nitakuja kwenye button na nitaongeza hiyo directive ya V-Show na pia nitaweka variable yake kuwa ujumbe, yani endapo ujumbe utakuwepo basi hii hapa button ndipo itokee. Nitarudi tena kwenye Sublime, kwenye browser ili tuone mambo yameendaje. Nikifika nita refresh na unaona button haipo, lakini nikianza tu kuandika Maneno yanapotea na button inatokea. Ni hayo tu kwa siku ya leo, na ujiunge na sisi kwenye vipindi vijavyo. Usiache kushare, kulike chochote unachokiona kwenye website yetu ya yesayasoftware.com na vile vile kwenye mitandao ya kijamii.